Sababu ya fitina, gila mafya mulumula sao gila gila.
Salamu za amani na upendo kutoka kwangu mimi Ras Inno Nganyagwa, mwanamuziki wako wa reggae kutoka hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika ya Mashariki. Munisandesa yetu ya Gila inaendelea. Kuna jambo mahususi nalotaka kukutaarifu kwa sababu nataka uwe mshiriki zaidi tu ya kuwa mshabiki. Naomba kwanza unisikilize kwa makini, nikupatie mrejesho wa siku zilizopita mpaka kufikia hapo ambapo nataka hicho tunachotaka kukifanya. Katika tasnia hii ya muziki, harakati zangu zilipitia vitongoji takriban 4 tofauti. Hata uwepo wangu katika tasnia unatokana na mapito hayo ambayo nilianzia. Nianzie kitongoji kinaitwa Keko Juu, ama zamani kikiitwa Keko Estate. Kiko kata ya Miburani, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Mahala hapa ndipo nilitunga wimbo wangu wa kwanza kabisa maishani nikiwa darasa la 4, nikiwa mwanafunzi wa shule ya msingi Kibasila, na eneo ambalo tulikuwa tukikutana na kufanyia mazoezi ni katika makazi ya mzee Raidan Mtavangu, ambaye huyu ana nasaba na baba yangu mzazi Richard Nganyagwa. Lakini nikujuze kwamba wimbo huo haukuwa katika miondoko ya reggae, ulikuwa katika miondoko mingine. Na baadaye katika eneo hilo hilo ndipo nilipata mwalimu wangu wa muziki anaitwa Richard Ndunguru Kakiman, aliyeasisi bendi ya The Wailing Peasants, bendi iliyokuwa inatumbuiza kwa muziki wa reggae, tukijifunza na kujinasibisha na maeneo ambayo yangetupa ukuaji kwenye vipaji, nikimaanisha kanisa la Katoliki parokia Mtakatifu Maurus Kurasini, tukiwa sanjari na vijana wa Katoliki wa kanisa hilo. Keko Juu palinitengenezea mashiko ya mwanzo wangu wa muziki. Lakini baadaye nilielekea Ndiuka, kitongoji ambacho kiko kama ukanda. Ukiwa unaelekea Iringa mjini, Ndiuka ipo upande wako wa kulia, kwa kuwa upande wa kushoto kuna Ruaha ambao ni mto. Ndiuka kwa sasa ipo katika kata ya Igumbiro, zamani ilikuwa katika kata ya Ruaha. Nikahamishia huko mashiko yangu ya muziki nikijinasibisha na kigango cha kanisa Katoliki Ndiuka na umoja wa vijana wa kigango hicho, na baadaye nikaenda katika kanisa Katoliki la Konsolata lililoko Mshindo, Iringa mjini. Hapo nikakubaliwa kujiunga na bendi ya Viko, Vijana Consolata Orchestra, iliyokuwa ikitumbuiza katika mirindimo ya rumba, ilikuwa ikipiga katika sherehe zinazohusiana na kanisa. Na nikiwa Viko niliasisi pia bendi ya rege ya wanamuziki wanne hivi tulikuwa pamoja, inaitwa Inspirational Sounds, lakini ambayo haikuweza kuendelea, ilivunjika kutokana na nusu ya wanamuziki kujitoa. Baadaye nikarudi jijini Dar es Salaam na kuwa mwanamuziki wa kujitegemea. Lakini kabla ya hapo, katika kuishi kwangu Iringa, baba yangu mzazi Richard Francis Nganyagwa, ambaye alikuwa akiishi kitongoji hicho na alikuwa ndiye diwani wa kwanza wa kata hiyo, wakati huo ilikuwa haijagawanywa kati ya Ruaha na Igumbiro. Nilienda kumaliza mwaka wa mwisho wa masomo na baadaye nikiwa naendelea na masomo ya juu ya hapo, nilikuwa miongoni mwa wacheza disco wakuu katika mji wa Iringa, lakini pia nilitunga baadhi ya nyimbo zangu katika muondoko wa ska na rocksteady, na ni hapo Ndiuka wakati nikijiendeleza zaidi ndipo nilipopachikwa lile jina la Mnyalukwali, kwa maana ya mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu mashiko yangu ya rege na urastafari yalikuwa hayaeleweki. Ndiuka ni sehemu ambayo nimeishi mara kadhaa katika nyakati tofauti, na muda mwingi ambao nimeishi Iringa nimeishi katika kitongoji hicho ambacho kina mashiko mengi, na hata uelezo kwamba maana ya Ndiuka inatokana na neno ndiuka, yani nitaenda zangu, nitaondoka. Lakini wengi wa wakazi wa hapo ni watu ambao waliloea tangu miaka ya zamani, vizazi kwa vizazi.
Takribani miaka ipatayo 78 kwa mujibu wa historia, na baba yangu mzazi naye naelekea aligubikwa na hiyo hulka iliyokuwa naaminika inahusishwa na nasaba za ulozi ndani yake ya Ndiuka, na akaendelea kuwepo hapo, nami nikaendelea kuwepo hapo, na nikaendeleza muziki wangu kwa ugatuzi mwingine mtambuka katika kutafuta namna ya kuchomoza. Kutoka Ndiuka nikarejea jijini Dar es Salaam. Novemba 21 mwaka wa 1992, kwa ushirikiano mkubwa wa Enrico Figueredo, bendi ya Inafrika, Ras Pompidou Dominic na Ras Isaac, tulifanya tamasha kubwa lililohusisha watumbuizaji 10 wa rege, na kwa mara ya kwanza harakati zangu zikaanza kuangazika. Nilipata fursa ya kutumbuiza na kukubalika, na tamasha hili lilileta matokeo makubwa sana, na nikaonwa na bendi ya Makondeko, ilikuwa chini ya kituo cha utamaduni cha Makondeko Luguruni kwa jina lake asilia, baada ya Mbezi kwa Yusuf, na ukitoka Luguruni ndio unakwenda Kibamba. Kulikuwa na bendi inamilikiwa na Dr. Alex Alidi, alishatangulia mbele za haki, ilikuwa inaitwa Makondeko 6, ambayo ilikuwa na awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza ilikuwa ikitumbuiza kwa nyimbo za kunakili pamoja na nyimbo mchanganyiko za asili na mirindimo ya kigeni. Lakini awamu ya pili ndipo Dr. Alex alipomchukua mtu anaitwa Harila Yusuf Tongolanga, mtunzi mahiri wa ule wimbo wa Kila Munu Ave na Kwao, akaja pamoja na wanamuziki wengine Fadhili Ali Mnara pamoja na Hamza Waninga, tukajumuika pamoja na Ramadhani Kiroboto, Lucy Mela, Ana Mwaole, Mohamed Nguya, na tukawa tunapiga mirindimo ya rumba lenye mwelemeo wa ngoma za asili za Kimakonde kwa kutumia mtindo unaitwa Mtavala. Makondeko 6 ndipo palikuja kunikweza katika kidatu kingine cha mafanikio ya muziki. Kutokana na zana bora zilizokuwepo, nilifanya mazoezi ya ziada na hivyo kufanikiwa kurekodi kwa mara ya kwanza ndani ya vyombo vya In Africa. Wakati ulikuwa sio studio kamili na wala Soundcraft ilikuwa haijaasisiwa, lakini recording ile haikutoka kwa mujibu wa tulivyoitarajia. Makondeko 6 ilininasibisha na matumbuizo makubwa yenye mawanda ya kimataifa, kwa sababu alipokuja kwa mara ya kwanza Tanzania, Yvonne Chaka Chaka kutoka Afrika Kusini, ambaye aligharamiwa na aliyekuwa bosi wetu wa Makondeko Alex Alidi, bendi yetu ndio ilikuwa inafungua pazia kwenye maonesho yake yote. Tofauti ya bendi hiyo na bendi nyingine, hii ilikuwa ni bendi mnaajiriwa kwa mikataba ya maandishi na mnapewa nyumba, chakula na usafiri. Kwa hivyo nilianza kudunduliza sehemu ya mishahara niliyokuwa nalipwa katika bendi hiyo, fedha nilizokwenda kugharamia baadaye kurekodi kwa mara ya pili, na pia nikiongezewa Kasma na Karim Sadrudin wa Sadru's Shop, na hivyo kufanikiwa kutengeneza albamu ya kwanza kabisa inayoitwa Manepesa, ambayo ndiyo yenye ule wimbo wa Gila toleo la kwanza kabisa, ambayo ilitoka Septemba mwaka 1994. Baadaye katika harakati zangu za muziki, katika kuishi tena Iringa, nikaenda kuishi kitongoji kinaitwa Ifunda Kibaoni, njia panda ya kuelekea kijiji cha kwetu cha asili Kiponzero, ambayo iko kata ya Maboga, wilaya ya Iringa vijijini. Ifunda ndipo niliongeza kutunga tungo nyingine, japo nyingine hazikurekodiwa. Nilirekodi ngoma inaitwa Satellite, ambayo inatokana na simulizi ya kweli iliyonitokea katika eneo hilo. Ukisikiliza wimbo huo utafahamu ni simulizi gani. Huu wimbo wa Satellite, mashairi yake niliyatengenezea nikiwa Ifunda. Nikawa nafanya mazoezi kwa gitaa ili kutengeneza mrindimo wa kuweza kufaa kwa kurekodi wimbo huo, lakini baadaye nilikuja kupata mikongosio ya mrindimo uliotengenezwa sadifu nchini Marekani kwa msaada mkubwa wa kaka Innocent Galinoma Mfalingundi, ambayo ndiyo nilikuja kuitumia kuvisha mashairi ya Satellite.
Ndio ngoma kutoka albamu yangu ijayo ambayo imewahi kusikika kabla ya toleo mbadala la Gila. Katika kitongoji cha Ifunda pia, kutokana na uwepo wa misitu midogo midogo yenye ile miti ambao nilikuwa nikijikita na kujisweka na kutengeneza tungo nyingine. Na hapo Ifunda ndipo nilipoweza kufanya hisani kwa wanafunzi wa shule za msingi, japokuwa sikutangaza, nilifanya kimya kimya kwa imani yangu kwamba shukurani zao kwa Mungu, kwa mimi kuona madhila yao na kuweka mkono ni baraka kwangu. Kwa hiyo sikuona sababu ya kimsingi ya kutangaza. Kwa hivi kwenye safari yangu ya muziki, mkururo huu wa kuishi Keko Juu, Ndiuka, Luguruni na Ifunda, nilitafakari na kuamua sasa napoendelea tena na Munisandesa ya Gila, Ndiuka, mahali ambapo penye ile hulka ya Ndiuka binafsi yangu haikunigubika, bali niligubikwa upendo mkubwa na eneo hilo kutokana na aina ya maisha yasiyokuwa na mbwembwe nyingi, vilima vinavyozunguka eneo hilo, ambapo juu ya ile miamba kwa utulivu kukiwa hakuna kelele, ndio nilitengeneza wimbo wa Gila toleo la kwanza. Ndiuka pia ndio sehemu ambayo nilifanikiwa kushuti video kwa mara ya kwanza kabisa tangu niingie katika tasnia ya muziki, kwa ufadhili mkubwa wa Karim Sadrudin wa Sadru's Shop. Nakumbuka vijana wengi tuliokuwa tunaishi Ndiuka wakati ule, wengineo nimewawekea kumbukumbu mahususi kwenye video hiyo ya kwanza kabisa, nikiwakumbuka watu kama kina Zakaria Matola, marafiki zangu wa karibu, tukirukaruka na kucheza cheza mziki wa rege katika mteremko unaotoka Igumbiro kuja kitongoji cha Ndiuka. Kwa hivi sasa nilichotaka kukufahamisha ni kwamba Ndiuka ndipo tutakapojiwekeza, ndio sehemu tunapoenda kuanza harakati zetu, ndipo kampeni itakapoanzia. Kuna mambo kadhaa mtambuka ambayo tutayagatua mtawalia. Kwanza kabisa, Ndiuka ikiwa kitovu cha kampeni hii ya kwangu pale Iringa, kuna kitu kinaitwa GCMT, Gila Country Media Tour, ziara ya Gila katika vyombo vya habari nchi nzima. Kuna mikoa ambayo nimeichagua kutokana na mgawanyiko wa kanda tofauti tofauti. Tutaianzia hapo na kuidhihirisha nini tunaongea, wapi tunakwenda, Munisandesa ya Gila inabeba nini na mambo gani mwambatano. Halafu kuna kitu kinaitwa GGT. GGT ni Gila Get Together, hafla ya mkusanyiko wa mashabiki, wadau, washitiri, wapenzi, ndugu jamaa na marafiki, inayokwenda kutambulisha matukio machache ya kijamii ambayo nakwenda kuyafanya katika eneo hilo la Ndiuka, pamoja na kuikodolea macho kwa mara ya kwanza kabisa video rasmi ya wimbo wa toleo mbadala la Gila. Ukumbuke tayari ile video ya mashairi ilishawahi kutoka. Kwa hivi GGT ndio tukio letu litakaloenda kuainisha nini tunaenda kufanya kwenye masuala ya kijamii kwa hapo Ndiuka. Kilele cha kukwea kikonyo cha mchupo wa juu kabisa hapo Ndiuka itakuwa ni onesho la uzinduzi wa album, onesho linalotarajiwa kuwa la wazi, onesho ambalo linaenda kuweka historia kwamba Mnyalukwale amerudi akiwa kivingine, na ni mashiko ambayo niliyapatia eneo hilo ambalo pia lina nasaba nami katika mtambuka wa vizazi vyangu binafsi, ukiachilia mzee Richard Nganyagwa ambaye aliishi mahala hapo. Sasa eneo la Ndiuka ndio nimelichagua, ndilo eneo ambalo tutakwenda kuanza kampeni zetu kwa mara ya pili. Tutakuwa tukigatua na kufahamishana kitu kimoja baada ya kingine, na nitarudi tena kuanza kutaarifu kwa mfumo rasmi kipi kinaanza, tarehe gani kinaanza, na nikihitaji ushiriki wako. Utafanikiwa zaidi ikiwa utaendelea kufuatilia mitandao yangu ya kijamii, Ras Inno Nganyagwa kwenye Facebook, YouTube, Instagram, Thread, X na TikTok ili upate taarifa na mifumo ya ushiriki wa moja kwa moja ambao nitatoa fursa. Basi uwe na wakati mwema mpaka mimi na mimi tutakapotafakuri mara nyingine, wakati mwingine. Aire na Isis.
Mwone.